Roho Mtakatifu kwa maisha ya ushindi. Na jana tukaona kwamba Roho Mtakatifu hutuletea ushindi dhidi ya tamaa za mwili, dhidi ya dhambi, dhidi ya uovu, dhidi ya kuhangaika, dhidi ya kukata tamaa. Na kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukazidi kuona kwamba yeye hutuwezesha kuzaa matunda mema ya imani, na ndiyo maana amewawezesha wengi wenu kuwa wana maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maombi hayo yanaleta nguvu za kuponya, nguvu za faraja, nguvu za matumaini, nguvu za ushindi. Na kweli Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye anayekuwezesha na kuniwezesha hata kuimba nyimbo za sifa. Anakuwezesha na kuniwezesha kuwa na moyo wa kujitoa na kutoa na kujituma, na kwa njia hiyo ukawa hata mtu wa kuwajali wengine. Si nguvu nyingine, ni nguvu za Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha kuyafanya hayo. Ndiye anayekuwezesha hata kusali, kuabudu. Ndiye anayekuwezesha hata kuwa na tumaini ng'ambo ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kweli Roho Mtakatifu ndiye anayeleta maisha ya ushindi. Tukaona kwamba anatuwezesha vile vile kuwa waadilifu na hivyo kutuletea ufanisi katika maisha ya kiroho na kimwili. Tukaona jana vile vile kwamba yeye ndiye anawezesha hata kuwa na matunda ya Roho, mojawapo ikiwa ni uvumilivu. Na niwaambie jambo fupi sana kuhusu mtu mmoja wa Mungu aliyekuwa amechanga vizuri kwenda kwenye harusi. Akafika vizuri kwenye harusi, mambo yote yakaenda vizuri. Saa ya chakula ndiyo ikaleta matatizo, lakini akavumilia, maana alikuwa na Roho Mtakatifu aletaye ushindi. Walipoanza kugawa vyakula, wakaanzia mkono wake wa kushoto, wakaishia kwa mtu aliyeko hapa kwake. Moyoni akasema, labda wanaenda kuniletea mimi niliyebakia bila kupata chakula. Walipoanza kugawa soda, wakaanzia upande wa kulia, wakaishia kwa mtu aliye hapa kulia kwake. Akasema labda nitaletewa vyote kwa mara moja, chakula na soda. Kumbe jambo la ajabu linatokea. Walipoanza kugawa njiti za kuondoa nyama kwenye meno, wakaanzia kwake. Fikiria, amechanga kila kitu, lakini saa ya kunufaika na mchango wake analetewa njiti za kuondoa nyama kwenye meno. Alivumilia, wala hakuonyesha wasiwasi. Ni kwa sababu tayari alikuwa na Roho Mtakatifu anayeleta ushindi wa upole, ushindi wa kiasi, ushindi wa utulivu, ushindi wa amani, akijua kwamba hili nalo lina mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe shida uliyo nayo ina mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Mungu. Tukaona kwamba huyu huyu Roho Mtakatifu ndiye hutuwezesha kupokelewa kwa neema jinsi tulivyo, lakini hapendi tubaki jinsi tulivyopokelewa, maana anapenda tubadilike, na ndiyo maana Biblia inasema tutabadilika tufanane naye. Na pambio likasema tutabadilika tufanane naye, tutabadilika tufanane naye, tutabadilika tufanane naye. Tutabadilika tufanane naye. Lakini kabla ya kubadilika kule kwa mwisho, inabidi ubadilike sasa hivi. Maana yake ubadilike kabla ya kubadilika kwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu huyu anapenda tuwe viumbe vipya, tufikie hatua ya kutamkiwa kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndiyo.
Ndiyo maana anapenda hata kule shuleni uonekane umebadilika kweli kweli. Shuleni, chuoni uonekane umebadilika kweli kweli, umekuwa kiumbe kipya, umekuwa mwadilifu, umekuwa kama ilivyo katika Warumi sura ya 6 mstari wa 18 anaposema tumekuwa huru dhidi ya dhambi, lakini tukawa watumwa wa uadilifu. Umekuwa huru dhidi ya dhambi, lakini matokeo ya kuwa huru dhidi ya dhambi ni kuwa mtumwa wa uadilifu. Mtumwa wa uadilifu. Tulikuwa na mkuu wa mkoa mmoja aliyetuambia kwamba uadilifu ni jambo zito kulibeba na linakufanya uwe mtumwa. Akasema zamani alichaguliwa kuwa mkuu wa wilaya akiwa kijana, na alizoea sana kwenda kunywa baa. Sasa amechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya, akawa anaenda kunywa baa. Wakafika viongozi wengine wahusika wa mambo ya usalama, wakamwambia, "Mheshimiwa, kwa cheo ulicho nacho hiki hauruhusiwi kunywea kwenye baa, unywee nyumbani kwenu." Akasema kumbe naanza kuingiliwa uhuru wangu. Siku nyingine akasema alizoea kwenda kucheza disco, akaanza kucheza, wakamwambia hauruhusiwi kwa cheo chako kucheza disco, ucheze nyumbani kwako kwenye chumba chako, mziki wako ucheze mwenyewe, usikie mwenyewe, lakini kwa cheo hiki wewe umekuwa mtumwa wa uadilifu wa namna yake. Akasema akabakia kucheza anapopeleka zawadi kwenye harusi, ndipo wakiwa wanacheza nibebe nibebe, ndipo na yeye anakatika kidogo, anaenda kupeleka zawadi. Maafisa wakafika wakamwambia "Mheshimiwa, sawa, kwenye harusi unaweza ukacheza, lakini usikatike sana." Unaona? Sasa kwa upande wa dini, kwa upande wa imani, Warumi 6:18 anasema mmekuwa huru dhidi ya dhambi, lakini mkawa watumwa wa uadilifu. Maana yake mwana UKWATA awe mwadilifu, aenende kama mtumwa wa uadilifu, kama mtumwa wa Kristo. Hata pale nyumbani waone kijana wetu amebadilishwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pale shuleni waseme mtoto wetu, kijana wetu, binti yetu, mwanafunzi wetu amebadilishwa na Yesu. Ndiyo maana anaimba akisema tutabadilika tufanane na yeye, tufanane na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa siku ya leo nilidokeza jana, kwa kuwa Roho Mtakatifu tunayepewa anatukumbusha kila wakati kuyashika yale yote ambayo Yesu aliyaagiza. Mojawapo ni kufuata mafundisho sahihi ya neno la Mungu bila kuyapindisha, na yenyewe bila kutupindisha sisi na kutuangamiza. Nilidokeza kwa ufupi jana kwamba kwa leo tutaangalia tahadhari dhidi ya mafundisho potofu. Mojawapo nilidokeza kuna ambao wamefundishwa eti waombe tu lakini wasiende hospitalini. Tukaona kwamba hiyo ni kinyume hata cha neno la Mungu. Eti waombe tu lakini wasitumie dawa. Nikawaonyesha hata mistari inayoonyesha kwamba watu wa Mungu hata manabii walitumia dawa katika uponyaji. Mfano niliwaambia Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 7. Kuomba kupo na kutumia dawa kupo. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 7. Nikawaeleza hata mstari mwingine wa Ezekiel 47 mstari wa 12, Mungu anasema nimewawekea hiyo mimea iwe dawa yenu. Na nikawaeleza kwamba mimea hiyo imewatunza Waafrika kwa miaka mingi kabla ya ujio wa madawa ya kimagharibi, na kwa hiyo Waafrika wakaishi kwa kutumia mimea hiyo, ili mradi isiwe ile ya kishirikina na mbwembwe za kusema tumia dawa hii ukiwa uchi lakini umempiga matako umembenulia hivi. Hiyo sasa Hiyo sasa ni hatua nyingine ya kiushirikina. Nikawaambia kwamba labda hiyo sikuisema jana, tukiwa kwenye ziara wakatuonyesha kijiji kimoja, wakasema mnakiona kijiji kile? Tukasema ndio tunakiona. Wakasema katoto kadogo kamefia mikononi mwa waombaji kakiwa na malaria kali na homa kali, kumbe kangepelekwa, kangeombewa na kupelekwa hospitalini, pengine kangepona. Katoto kale kalikuwa kanawategemea wazazi wasio wamepata mafundisho potofu ya kukafanya kupoteze maisha, wangekaombea maskini na kukapeleka hospitalini. Na katoto kale akasemi lolote, bali kanaishia kusema ni kama kalifariki kakisema,
Baba na mama, mmepotea, mngenipeleka hospitali.
Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kuwa wamekosa nini? Maarifa. Na nikawaambia kwamba wengine wanaambiwa waombe tu, wasisome, wasubiri muujiza utendeke. Hao ndio wamekosa kuwa na kiasi katika kuomba ili wapate nafasi ya kusoma darasani waweze kushinda vizuri na kufaulu. Maana aliyesema ombeni ndiye aliyesema tafuteni na ndiye aliyesema bisheni. Na kwa hiyo kuomba kuna nafasi yake, kusiondoe kutafuta, na kutafuta kusiondoe kuomba, na kuomba kusiondoe kubisha hodi, na kubisha hodi kusiondoe kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kiwe na wakati wake wa kiasi. Nikawaambia watu, omba sana, tafuta sana. Tena ikibidi utafute, kama unafuga ufuge kwa niaba ya Mungu na kwa ajili ya watu, na ikibidi ufuge ufanane anayefugwa. Unajua, ukiwa na ng'ombe wa nyumbani unafikiri kwamba wewe ndiye unafuga, lakini kimsingi wewe ndiye unafugwa. Maana ng'ombe ndiye anakutuma, anasema, wewe nenda ufuate chakula. Unakimbia sana, mwana UKWATA anakimbia, anaenda kufuata nyasi. Wakikutana naye anasema, unaenda wapi? Ninaenda kutafuta nyasi, nilifuga. Lakini kimsingi ulifanya nini? Ulifugwa. Ukichelewa ng'ombe anasema, wewe umechelewa wapi?
Nakimbia na wahi.
Unaenda wapi? Napeleka nyasi. Maana kumbe ulifuga. Ndiyo nilifuga, lakini kimsingi ulifugwa. Ukifikisha vinyasi vibaya, ng'ombe anasema, hizi nyasi ni mbaya, rudisha na maziwa yapo. Unarudi. Baadaye ukileta nyasi nzuri, ng'ombe anasema na maziwa utapata. Wanaona mwana UKWATA ana maziwa, ana uchumi, ana maendeleo. Ni kwa kuwa aliomba, akatafuta, akabisha hodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo utayakuta Mathayo 7 mstari wa 7, ndipo anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Tafuteni nanyi mtafanya nini? Bisheni nanyi mtafanya nini? Mwana UKWATA aombe kwa bidii, lakini atafute maarifa, asome sana, abishe hodi, afanikiwe. Atakuwa nuru na chumvi katika ulimwengu ulionyosha mikono hivi ukisubiri mchango wako na maendeleo ya kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile vile tufanye kazi. Kuna mama mmoja, yeye alikuwa anashinda kanisani, analala kanisani, amepitiliza. Watoto amewaacha wanahangaika, watoto wamekuwa ombaomba, wanalishwa na majirani. Majirani wakamwita wakasema, mama, hatujakuzuia kusali, hatujakuzuia kushinda huko, hatujakuzuia kufanya kazi za kule kanisa, lakini uwe na muda hata na watoto wako na kuwahudumia ili waweze na wenyewe kusonga mbele kama wewe ulivyoandaliwa vizuri. Akasema, angalieni ndege wa angani, hawalimi, hawavuni, lakini wanaishi.
Na watoto wangu wataishi hivyo hivyo. Lakini nikiangalia ndege hapa naona na ndege nao wanatafuta, unaona hawalimi lakini wanapaa kuelekea sehemu yenye mlo. Nimeshaona ambao wanaelekea huko, wanaelekea Mwanza leo, na wengine wa Mwanza wanakuja huko Arusha, wengine wamepita juu yenu hapo wanasema chali chali chali, wako safari. Unaona? Kwa hiyo hata na ndege nao hawakai, na wenyewe wanatafuta, hata hawalimi lakini wanatafuta, wanashughulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka hapo tunakuja kipengele kinachoonyesha kwamba Yohana 8:32 watu wangu, kinasema kwamba mkiifahamu kweli, kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Tatizo kubwa tulilo nalo, tusipoongozwa na Roho Mtakatifu akatupatia ushindi, akatukumbusha yale yote tuliyofundishwa, hatutakuwa na ukweli, hatutakuwa na maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, Hosea 4:6. Mkiifahamu kweli, kweli itawaweka huru, Yohana 8:32. Kukosekana kwa ukweli kumeangamiza wengi, kukosekana kwa maarifa kumeangamiza wengi. Nchini Zimbabwe tunapoongea sasa, kiongozi mmoja wa dini amekamatwa kwa sababu ya mafundisho potofu, ambapo amefundisha kwa lengo la kuwadhulumu waumini wake pale alipowaambia kila muumini achange dola 500 ambazo ni 1,200,000 ya Tanzania ili wapate tiketi za kwenda mbinguni. Na Wakristo wengi wamekuwa bendera fata nini? Basi tunaenda kukopa SACCOS, tunatoa dola 500 tunapaa dhehebu letu la helikopta, maana tutaenda pa, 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 pa. Mwezi wa kwanza hawajapaa, mwezi wa pili hawajapaa, mwezi wa tatu hawajapaa, wakaenda mahakamani, aturudishie hela zetu, la sivyo awezeshi tupae. Tumeichoka dunia, tunataka kupaa. Sasa hivi yuko ndani na Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kuwa wamekosa nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana kwamba haitoshi, pale Kenya limeanzishwa dhehebu ambalo viongozi wa dini kazi yao ni kuwanyonya matiti ya kina mama, eti wanawatakasa. Na akina mama wanasema na mimi zamu yangu mninyonye. Mkiifahamu kweli, kweli itafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba haitoshi, kuna dhehebu lilianzishwa pale Tegeta, lakini serikali ikalifuta mara moja kwa sababu ya kukosa uadilifu wa kitaifa. Acha tu hata uadilifu wa kimungu, uadilifu wa kitaifa. Maana kiongozi aliyeanzisha lile kanisa alisimamia neno kutoka Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21, nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa, mbona mmalizi au mnaogopa kutaja neno uchi? Nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, na nitaiaga dunia nikiwa uchi. Akaongeza mstari mwingine unaosema hata kuishi tuishi na kutembea uchi, twende kusali tukiwa uchi, wote wanaenda uchi, eti jamani. Serikali ikalifuta dhehebu hilo ambalo linawapotosha watu. Katika mkoa ambao sitautaja, mama mmoja mwenye nywele nzuri akaenda kuombewa, kumbe wanaomwombea wameweka mafuta ya taa na wameweka moto, kichwa kinaungua, eti wanaondoa mapepo. Mama wa watu akakimbizwa kwenda hospitali ya mkoa, hatujui hatima yake. Neno likasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kana kwamba na hilo halitoshi, Likaibuka dhehebu ambalo kazi yake ni kuwapiga viboko waumini tangu asubuhi mpaka jioni. Ni wuu, kadiri unavyosema oh mama yangu, wanasema pepo la uzinzi limo linaondoka. Unaongezwa cha pili, wanasema pepo la tamaa na mwizi linaenda. Mtu anashinda, anapigwa, anapigwa tangu asubuhi mpaka jioni. Jioni anaaga akisema afadhali nitalala salama, kana kwamba alikuwa anakula kawali na alikuwa anakunywa chai. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Limeishafika dhehebu ambalo kazi yake ni kuwatemea watu mate mdomoni. Pwa pwa, mtu asema na mimi mnitemee, pwa. Dhehebu kama hilo kwenye nyakati za korona, nyakati za korona linaweza likawa hatarishi. Mkifahamu kweli, kweli itawaweka huru. Vitu vya namna hiyo vinatokana na nia mbaya ya kulazimisha miujiza. Kuna wenye nia mbaya ya kulazimisha nini? Turudie kwa ajili ya huyu ambaye aitikia na kaa amefumba mdomo huu. Haya, wenye nia mbaya ya kulazimisha miujiza. Tena anajibu vizuri, naona. Unaona? Haya, Bwana wetu Yesu Kristo ametoa tahadhari nyingi na kubwa, na hata yeye hakupenda kulazimisha miujiza. Kwa mfano, walimwambia abadilishe mawe yawe mkate. Hiyo ni nia mbaya ya kulazimisha muujiza utokee. Badilisha mawe yawe mkate. Tena si unaona una njaa? Analazimisha nini? Muujiza. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la nani? La Mungu. Utayakuta hayo yote Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi 11. Bwana wetu Yesu Kristo analazimishwa atende muujiza wa kubadilisha mawe kuwa mkate, lakini anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, tunashangaa mtenda miujiza anaposema sitendi muujiza. Unaona, kuna wanaopenda muujiza ulazimishwe uwepo, lakini Yesu anasema hapana, sitautenda huo muujiza, sio wakati wake. Aya, wakamwambia ajirushe chini ya mnara na angedakwa na malaika asiangamie, kama ilivyo Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, utazikuta habari hizo. Lakini Yesu aliyetenda miujiza, mtenda miujiza anasema hapana, usimjaribu Bwana Mungu. Unaona, mtenda miujiza wakati mwingine hapendi kuilazimisha miujiza. Ni mara ngapi hata wewe umependa muujiza fulani ulazimishwe, piga ua garagaza, muujiza, muujiza, muujiza. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Mtu hataishi kwa mkate tu. Ameambiwa alazimishe muujiza kutendeka. Haya, Mafarisayo, tukisoma katika Mathayo sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 20, Mafarisayo wanafika kwa Yesu wanasema, tutendee muujiza na ishara. Yesu mtenda miujiza anasema, kizazi hiki kimelaaniwa, maana chapenda miujiza kupitiliza. Sasa kimebakiza kuona muujiza wa Yona aliyemezwa na samaki akatapikwa kando kando ya bahari. Mtenda miujiza anaweka breki kidogo katika habari ya kuzama kwenye miujiza, kana kwamba lengo la Injili ni miujiza. Kumbe miujiza sio lengo la mwisho la Injili, bali ni sehemu ya njia za kupitia kuelekea kwenye umilele. Katika Luka 10 mstari wa 17 hadi wa 20, wanafunzi wa Yesu wanafika wakifurahi wakisema, Bwana, mapepo yanatutii na Miujiza inatendeka. Yesu anasema msifurahi kama mapepo yamewatii, bali furahini kama majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo lengo la Yesu hapendi tuishie kwenye habari ya miujiza, bali kwenye uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 tunakutana na maneno ya ajabu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 kwamba hata siku ya mwisho wapo watakaojitetea wakisema, Bwana, tulitenda miujiza kwa jina lako. Lakini jambo la ajabu ni kwamba Yesu hataangalia miujiza, ataangalia ni kwa kiasi gani majina yako yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yohana 6 mstari wa 27, waliotendewa muujiza wa chakula wanarudi tena kwa Yesu awatendee muujiza wa chakula, lakini Yesu anasema msitafute chakula hiki cha muujiza cha muda mfupi, bali tafuteni chakula kidumucho cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muujiza ukitendeka, mshukuru Mungu, atuombe sana miujiza itendeke, lakini isipotendeka tusikate tamaa, tuendelee kumtegemea Mungu, maana muujiza mkubwa kupita yote ni kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tahadhari zinaendelea kutolewa katika Marko sura ya 13 mstari wa 22. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anasema siku za mwisho yatatokea Makristo, yatatenda miujiza ili kupotosha wateule wa Mungu. Siku za mwisho yatatokea Makristo, yatatenda miujiza ili yawapotoshe wateule wa Mungu. Mifano nimeitaja juu hapo juu inayoonyesha wanaoweka mbwembwe nyingi. Hata Baba Askofu Mlezi ametaja kuna wanaoweka mbwembwe nyingi ili waweze kupotosha wateule wa Mungu, lakini Mungu atusaidie, maana amesema nitawaachia Roho Mtakatifu atakayewakumbusha kuyashika yote niliyowakumbusha, niliyowafundisha, na tazama niko nanyi hata ukamilifu wa dahari. Lakini vile vile tunajua hata shetani hutenda miujiza. Kama lengo lako ni miujiza, uwe macho, maana hata shetani huitenda miujiza. Lakini bahati nzuri lengo lako la ufuasi sio miujiza, bali ni ng'ambo ya miujiza, ukiongozwa na Roho Mtakatifu aletaye ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo jingine tunapoelekea mwisho, wasiofanikiwa katika maombi, wengine wamekatishwa tamaa na kuambiwa hawana imani. Ana shida zake, lakini unamuongezea shida nyingine asipofanikiwa, kwamba hana imani. Hii si kweli, kwa sababu hata Yesu akiwa Getsemane aliomba aepushwe na mateso na kifo, lakini akakumbuka kusema mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Sasa ninawauliza, Yesu alipoomba aepushwe mateso na kifo, kwani ombi lake lilikubaliwa au lilikataliwa? Mjibu vizuri, inaumiza lakini useme ukweli. Ombi lake lilikubaliwa au lilikataliwa? Lilikataliwa. Je, twaweza kusema hakuwa na imani kwa kuwa ombi alikubaliwa? La hasha. Tena alikuwa na imani isiyokoma, imani ambapo pamoja na kumlalamikia Mungu au alikwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Hapo hapo roho yake anaikabidhi Mungu aliyemwacha. Maana hatuna kimbilio jingine nje ya Mungu, iwe ni wakati wa shida, iwe ni wakati wa raha, kimbilio letu ni moja, ni kwa Mungu. Maana Warumi 11:36 anasema Kila kitu kilitoka kwa Mungu mwenyewe. Hatimaye anatendewa jambo kubwa mno la kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele, na hiyo ni kubwa mno kuliko kutoteswa. Yaani kufufuka ni kwa hali ya juu mno kuliko kutoteswa, maana nisipoteswa leo nitateswa kesho. Kufufuka kule kulikuwa kukubwa mno kuliko kutokufa. Nisipokufa leo nitakufa kesho, lakini ukishafufuka umeingia katika daraja jingine, na kwa hiyo kufufuka ni daraja la juu mno kuliko kutokufa. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana kutokufa kukawa ni daraja ambalo liko chini ya kufufuka, na kwa hiyo afadhali kukubali mapenzi ya Mungu, maana yanakuwa yana maana ya muhimu. Tuna mfano mwingine wa Ayubu, akafiwa watoto wake, hakumwacha Mungu wala hakuhama imani. Kuna mwingine kila anapopata shida ni kuhama dhehebu. Akiugua labda ugonjwa wa TB anahamia dhehebu jingine, maana hili limeshindwa. Akipata kansa anahamia dhehebu jingine. Akigombana na mtu anahamia dhehebu jingine. Kuna tuliyekutana naye ameshahamia madhehebu 9. Baada ya semina kama hizi akasema sitahamia dhehebu jingine, nilikuwa najiandaa kuhamia dhehebu jingine la 10 kesho. Sasa nimekomesha kuhama madhehebu. Ayubu akafiwa hata watoto wake, hakuhama. Akafiwa hata mifugo yake, hakuhama, hakuyumba. Akaugua ugonjwa wa kutisha, hakuyumba. Wakamrubuni kama wanavyo warubuni wengi, waiache imani, waame, waache kumwabudu Mungu, waache dhehebu. Ayubu alisimama imara, hakumwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaletea wimbo maalum juu ya huyu Ayubu, nao unasema: lakini Ayubu hakumuacha Bwana, alisimama imara. Turudie, lakini Ayubu hakumuacha Bwana, alisimama imara. Besi ndiyo siisikii, na mimi nitaungana nani kuweka besi, lakini tatu twende. Lakini Ayubu hakumuacha Bwana, alisimama imara. Alisimama imara. Ni matazamio yetu kwamba kila aliyesikia neno hili asimame imara kama Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisimama imara, lakini Ayubu hakumuacha Bwana, alisimama imara. Tena akiona tumeimba vibaya, anasema, anaweka sauti ya tatu, alisimama imara. Saa 10 anaona wale waganga wa kienyeji wameshinda tayari, anaenda kwa makanisa mapya yaliyokuja siku hizi. Kule anakuta na wenyewe walishabadilisha lugha, wanaweka zile mbwembwe ambazo baba Askofu Mleza amesema. Wakati huku umezoea kusikia wanasema Mungu akuponye, kule anakuta wanasema manga manga akuponya. Ukipunga kidogo anasema yashakara kabanda kabarone. Hawa wanaweza wakanisaidia, hawa wanaweza wakanisaidia. Leta 200,000 kabla ya maombezi tayari. Lakini mwingine UKWATA hakuja eti kwa sababu wamedai sijui 60,000, sijui 70,000, sijui 80, sijui 100,000. Lakini asubuhi tuko naye hapa Edmund Rice. Lakini Ayubu hakumuacha Na kule kwa makanisa mapya imeshindikana, anarudi dini ya kienyeji ile ya ununguli uyeye ya kupaa kwa ungo. Tuko hapa tunasema, lakini Ayubu hakumuacha Bwana, alisimama. Yeye anajiuliza, nimepaa usiku, Sudan nafikiri jua litawamaliza. Lakini Ayubu anasema Kameruni walitaka kuniangusha, lakini wataipata leo. Matokeo yake tumekuwa na wana CCT wana UKWATA asubuhi, lakini makanisa mapya saa 8, alafu saa 10 labda tayari ameingia shahidi wa Yehova. Au na wenyewe tuko nao ndani ya CCT, shahidi ya Yehova tuko nao CCT. Haya, saa 12 ameingia wa Sabato. Saa ya mazishi ikifika, halijulikani ni dhehebu gani litamsindikiza, na yeye ameisha nyamaza, maana ni marehemu. Ni kama anasema mnizike haraka, mkichelewa na wanukia. Bwana atusaidie, maana tumeambiwa kwamba udumu katika imani ile ya kwanza, usiache, usiyumbe, usihangaike. Na wimbo unasema imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu kamwe sitaiacha. Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu kamwe sitaiacha. Ubaki katika imani ile, hata kama wamehubiri tu mafanikio, ukubali upande mwingine wa shilingi wa kutopendwa, wa kutofanikiwa, wa kutemewa mate, wa kuchukiwa, wa kubeba msalaba. Na tumeshasema hata kutofanikiwa ni sehemu ya maisha, lakini ufanikiwe usifanikiwe ukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ung'ang'anie kwa Yesu. Na wimbo uliimbwa zamani unasema, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Mashine yangu imepata shida hapa. Heri kung'ang'ania UKWATA, ng'ang'ania UKWATA, UKWATA. Hii umeijaribu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Yesu bila kujali kitu. Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, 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 bila kujali. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza na sehemu ya mwisho ambayo ni fupi, inayosema tukiongozwa na Roho Mtakatifu ili kupata ushindi, tusiwe Wakristo wa kukubali kubali kila tunaloambiwa na kusema tena kweli. Maana yake tusiwe Wakristo wa tena kweli, tena kweli, tena kweli. Watakuja wakwambie pale mlipo, au wewe mwenyewe hauneni kwa lugha, usiishie kusema tena kweli, halafu watasema utufuate sasa kama hauneni kwa lugha. Usiishie kusema tena kweli. Watasema hamtoi sadaka ya kuondoa laana na mikosi.
Ishie kusema tena kweli, basi hama kanisa lako utufuate. Usiseme tena kweli. Watasema hamuombi kwa muda mrefu. Usiishie kusema tena kweli, basi hama kanisa lako tena kweli. Utasema tena kweli mpaka lini? Katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 neno linasema muwe tayari kila wakati kumjibu kila mtu habari za imani yenu. Uwe tayari kila wakati kumjibu kila mmoja habari za imani yako. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Kwa hiyo kwa habari za kunena kwa lugha, Biblia yetu ni nzuri, ina maelezo mazuri ambayo ni muhimu kuyazingatia. Lugha awepo anayetafsiri. Kunena kwa lugha kupo, lakini kama kuna anayenena kwa lugha, mara moja awepo anayetafsiri ili na wengine wajengwe, waimarishwe. Lakini tunayoyaona siku hizi, wanenaji wanakuwa karibu wote, hakuna anayetafsiri. Tunaendelea vizuri. Tukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 27, Biblia imeweka wazi watakaonena wawe wawili au watatu, tena kwa zamu, ili utaratibu wa watu wa Mungu utimizwe. Wawe wawili au watatu, tena kwa zamu. Wakorintho wa kwanza sura ya 14:33 anayasema hayo kwa kuwa Mungu ni Mungu wa utaratibu. Unaona, awepo anayetafsiri. Wakorintho wa kwanza 14:28, lakini wawe wawili au watatu, tena kwa zamu. Alafu hayo yote ni muhimu kwa kuwa Mungu ni Mungu wa utaratibu. Wakorintho wa kwanza 14:33. Lakini Wakorintho wa kwanza 14:22 anasema kunena kwa lugha husaidia na kujenga wasio na imani. Yaani msingi wa kunena kwa lugha ni kwa ajili ya kusaidia wasio na imani. Wenye imani anasema hawahitaji kujengwa kwa kunena kwa lugha. Sasa hapo utatafakari mwenyewe. Kunena kwa lugha ni muhimu na ni kwa ajili ya wasio na imani. Maana yake wenye imani hawahitaji kunena, hawakuhitaji, maana kunasaidia wasio na imani. Haya, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4 hadi wa 6 anasema maneno yanayoeleweka kama haya ninayoyasema ni bora na muhimu kuliko kunena kwa lugha. Huko tumetoka. Wakisema hamtoi sadaka ya kuondoa laana na mikosi, uwaambie kwamba hiyo ni kinyume na Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13 neno la Mungu linasema kitendo cha Yesu kuwakwa msalabani alivunja laana zote na mikosi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi yako ni kumwamini huyo Yesu aliyevunja laana na mikosi yote. Ndiyo maana wimbo unasema pale Kalvari yote yalifanya nini? Yalikwisha. Kwa nini fedha zako sasa ambazo zingesomesha mwana UKWATA wetu, ambazo zingelipa mshahara wa mwalimu, ambazo zingemtunza mtumishi, zinaishia kwenye eti kuondoa mikosi na laana, wakati tayari Yesu mwenyewe alikuwa sadaka na mtoa sadaka tena ya mara moja na kwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Petro wa kwanza sura ya 3:15, muwe tayari kila wakati kuwajibu watu habari za imani yenu na tumaini lenu. Tunamalizia na kipengele kimoja cha mwisho. Eti mnaomba sala fupi. Wakisema mnaomba sala fupi, Kwanza sala ndefu na sala fupi zote zinakubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Luka 23 mstari wa 43. Luka 23 mstari wa 43, jambazi lililowambwa na Yesu msalabani liliomba maneno sita, tumeyahesabu. E Yesu mwana, e Yesu unikumbuke katika ufalme wako. Maneno sita. Jambazi likaambiwa hapo hapo kwa ombi la maneno sita, leo hii tutakuwa wote paradiso. Mimi na wewe tumeomba pengine sala ndefu mno, hatujawahi hata kuambiwa leo hii tutakuwa wote Edmund Rice. Acha tu mambo ya paradiso. Mwingine hata kwa ndoto hajawahi kuambiwa leo hii nitakuwa na wewe Edmund Rice. Kwa hiyo hata sala fupi Mungu anafanya nini? Anazisikia jamani, Biblia imeweka wazi. Aya, Mathayo 9:27 hadi 30, vipofu waliomba nafikiri maneno 12. Ee Yesu mwana wa Daudi, uturehemu tupate kuona. Maneno kama 12. Mara moja wakaweza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi si lazima ziwe sala ndefu, hata fupi Mungu anazisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombee wazazi wako kwa sala fupi, ukiweza ndefu sawa, lakini hata fupi waombee. Hata fupi wanafunzi wenzako waombee, hata kwa sala fupi walimu wako waombee, hata kwa sala fupi majirani zako waombee. Mungu anasikia hata sala fupi. Tena anafahamu unayetaka kuyaomba hata kabla haujaomba. Kwa hiyo hata akifanya, unaona, kuna wengine sawa ni sala ndefu, lakini sehemu kubwa wala sio maombi, ni sifa za kumuinua Mungu. Kwa mfano mtu akisema Mungu wa Yakobo, ameshaomba nini? Ameshaomba kitu hapo? Akisema El Shaddai, ameshaomba nini hapo? Kwa hiyo unaweza kukuta ni sala ndefu, lakini ina utangulizi mwingi ambao haujataja. Maana anasema tajeni mahitaji yenu wazi niweze kuyasikia na kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamefikiri eti maombi mpaka iwe kwa sauti kubwa, kwamba mpaka iwe kubwa hata kule mjini kati wasikie. Kumbe tumegundua Yesu alipokuwa Getsemane aliomba kwa sauti ya chini, na hii tunaikuta Mathayo 26 mstari wa 40. Aliomba kwa sauti ya chini kiasi cha wanafunzi wake kulala usingizi. Lakini waombaji wengine wakiomba, jirani zao wanaenda kushtaki kwa katibu kata kwamba hawalali siku hizi kwa sababu ya maombi ya sauti kubwa, tayari wamewadhuru majirani. Au mlioko shuleni, ukiwa na jirani anayeomba kwa sauti kubwa hauwezi kulala, anafanya jambo zuri kwa njia mbaya. Tuliwahi kuwa kwenye chuo kimoja ambapo wanafunzi walifanya jambo zuri kwa njia mbaya. Walitoroka kwenda kumwangalia mwanafunzi mwenzao aliyelazwa hospitalini, wakapewa adhabu ya kutoroka, kwamba sawa, kumwangalia mgonjwa ni vizuri, lakini mmetoroka, unafanya jambo zuri kwa njia mbaya. Kwa hiyo ukiwa kwenye chumba moja na mwenzako unaomba kwa sauti kubwa mpaka hawezi kulala, unamkwaza. Na kwa hiyo hata ukiomba kwa kimya, Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamefikiri maombi mpaka waigize sauti ya mzungu. Kama Mkanada anaomba kwa Kiswahili kwa shida, mzungu akiomba kwa Kiswahili wakati mwingine ni kwa shida, akasema
Mungu wetu bariki Tanzania.
Unakuta na Mtanzania naye saa ya kuomba ikifika sema
Mungu wetu.
Hawasemi tena Mungu wetu, bali
Mungu wetu bariki Tanzania.
Unaona? Sasa Nazo. Unakuta mtu ni Mwaya, ni Msukuma, sijui ni Mbena, saa ya kuomba ikifika na sauti inabadilika.
Iweche.
Wengine saa ya kuomba ikifika wanasukuma kuta, wanasukumana na kuta, mpaka wakati mwingine mama mmoja ambaye nyumba yake ilikuwa inataka kuanguka, walipoanza maombi wakaanza kuisukuma nyumba yake, yeye akaanza kuomba, Mungu nisaidie wasiangushe nyumba yangu. Wewe ungekuwa Mungu ungesikia ombi la huyu mama au la hao wasukuma nyumba? Mama asaidiwe nyumba isianguke. Unaona? Wengine eti kila sala mpaka walie. Kuna ambao kila sala lazima walie, eti kuonyesha mguso. Hata anapoombea chai analia, Mungu chai. Sasa msiba ukija utafanyaje sasa? Unaona? Naomba nimalize na hili moja la mwisho, muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hili la mwisho naomba nimalize nalo kwa unyenyekevu sana, si ndio? Naomba la mwisho nimalize nalo kwa unyenyekevu, kwa sababu liko nyeti mno. Hata leo nimeona likitendeka, lakini mtanisamehe, inabidi niliseme. Niseme nisiseme? Tunaposoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 16, ndilo namaliza nalo. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 16, naomba niliseme kwa unyenyekevu kwa sababu limeandikwa kwenye Biblia. Mtume Paulo anapenda kama watu watakuwa wanaomba, mtu mmoja akiwa anaomba. Mtume Paulo anasema kama mtu mmoja atakuwa anaomba au anashukuru, wengine wao wamenyamaza, ili waje waseme amina kwa lile walilolifahamu lililosemwa na mwenzao anayeomba. Sio kama naeleweka. Mtume Paulo anasema kama mtu mmoja atakuwa anaomba au anashukuru Mungu, wengine watulie, wasikilize linalosemwa, ndipo wataweza kusema amina, kwa sababu neno amina linamaanisha na iwe hivyo. Lakini kuna mapokeo yameingia, tuhukumu mtu, ni mambo yameingia, lakini wewe mwenyewe una uhuru wa kuyatafakari na kuyafanyia kazi, kwamba mmoja anaomba na wengine wote wanaomba, hatujui wanaomba nini, na huyu anaomba. Sasa saa ya kusema amina, hujui yule aliyeomba alikuwa anasema kitu gani. Ndiyo maana kuna sala hata za kimya, kuna hata kuomba ukiwa nyumbani peke yako, lakini kama uko na wengine, mmoja anaombea labda wagonjwa, mwingine anaombea labda wanafunzi. Kila anapomaliza tunasema amina, kwa sababu tumeyaelewa. Sasa ukisoma pale anasema, nitasemaje amina nikiwa mjinga wa kilichoshukuriwa? Nitasemaje amina nikiwa mjinga wa kilichoombwa? Kwa hiyo ukija kugundua Mtume Paulo anapenda kila kitu kiende kwa utaratibu, lakini kwa sababu ya mapokeo fulani tunajikuta tumefanya kitu fulani. Hatuhukumu mtu, mtu anabaki akiwa huru, kwa sababu imani ni imani yako na maisha ni maisha yako na ufuasi ni ufuasi wako na Biblia uliyo nayo ni Biblia yako. Kwa hiyo ni kama wanavyosema kwenye sherehe, twende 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 kazi DJ. Unaona, twende katika kazi ya kumtumikia Mungu na kumwamini. Ndio maana nisema Nalisema kwa unyenyekevu na kwa upole, ili mtu mwenyewe asikie ninaongea nini ndani, kwamba katika habari za kushukuru na kuomba nitasema amina kwa niliyoyafahamu, kwa niliyoyaelewa, na kwa zamu, na mtu ataomba kwa zamu. Kwa hiyo niwatakie mkutano mwema na mafanikio tele, niwatakie ushindi utokanao na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu awabariki. Mtakatifu Bwana wa majeshi, wewe uliye wa rehema na neema, tunakushukuru tena kipekee kwa jinsi ulivyotuamsha tukiwa wenye nguvu na afya, na umetuwezesha kufika kwenye eneo hili ulilolitenga liwe mahali pa kuabudu katika roho na kweli na kuendesha mkutano wetu mkuu wa UKWATA kitaifa. Ndipo ninapowaweka mikononi mwako vijana hawa, uwatimizie ndoto zao kwa kubariki masomo yao, kwa kubariki taaluma zao, kwa kubariki hata jinsi wanavyojituma kufuata yanayoelekezwa na walimu wao na walezi. Ubariki wazazi wao, ubariki hata kazi za wazazi wao, iwe ni kilimo, iwe ni mifugo, iwe ni biashara, iwe ni ajira, waendelee kupata cha kuweza kuwatunza na kuwaendeleza watoto hawa waweze kufika juu na kutimiza ndoto zao na kuwa wa maana katika familia zao, katika jamii, katika kanisa na katika taifa letu. Waandalie hata kazi nzuri watakazozifanya baada ya kuhitimu na kumaliza masomo yao. Bariki walimu wao, waendeleze kazi walioitiwa ya kuwapenda na kuwalea na kuwasaidia katika makuzi na malezi, ili hatimaye vijana hawa waendelee kuwa wa maana. Tunaombea hata CCT na uongozi mzima, hata makanisa yetu yaendelee kuwalea na kuwapa neno la faraja, neno la ushindi, neno la ufanisi, ili katika yote vijana hao waendelee kuwa nuru na chumvi katika taifa letu. Tunaombea mkutano huu ambao unatanguliza Roho Mtakatifu kuwa mshindi katika maisha yao. Neno hili liwaguse, liwaimarishe, liwalinde, liwafariji na kuwaletea kila jambo jema la baraka katika maisha na ufuasi wao. Tunaomba ubariki haya yote, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.